Kwa kufanikiwa kufuzu hatua ya makundi kwa Young Africans ya kombe la shirikisho Afrika, Young Africans wamejihakikishia shilingi milioni 640 kutokea shirikisho la soka barani Afrika CAF baada ya wao kuingia katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. No discussion. Jana Young Africans hawakustahili matokeo yoyote zaidi ya ushindi. Setup ya mchezo ilikuwa superb, selection ya kikosi, commitment ya kila mchezaji kwa dakika 90, kila mchezaji alijua yuko uwanjani kufanya nini. Ukiacha internal factors, kuna external factors pia za mashabiki ni chachu pia kwamba wale bana wale hawawezi kwenda hatua ya makundi bana. Sisi tumeshafungwa bana, ndio tumeishia hapa. Kule tunaenda kufanya nini kama tumeshindwa kuwafunga hapa?
Kwenda kufanya nini bwana kule?
Vipi? Nani amenigusa?
Nani kanigusa?
Nani kanigusa? Kwa hiyo hizi ni external factors kutokea kwa mashabiki wa Young Africans ambazo kwa namna moja ama nyingine zimeweza kusaidia wao kuweza kuingia katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. So hatua ya makundi itakwenda kufanyika katika mji wa Cairo pale nchini Misri, na kwa mujibu wa ripoti na taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kutolewa, shughuli ya mchakato wa makundi itafanyika tarehe 19 bana, si ndio? Yes, tarehe 19 ya tarehe 16 kumradhi ya mwezi Novemba katika mji wa Cairo pale nchini Misri, ambako ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho itakwenda kufanyika, na Simba atafahamu wapinzani wake na Young Africans atafahamu wapinzani wake ambao yeye atakwenda kukutana nao katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Timu ambazo zimefanikiwa kuingia katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika ni ASEC Mimosas ambao mwaka jana walikuwepo, Diables Noirs hawakuwepo, Eloi Lupopo hawakuwepo msimu jana, Future FC hawakuwepo, Al Akhdar hawakuwepo, AS Real Bamako hawakuwepo, Marumo Gallants msimu jana hawakuwepo, SKO hawakuwepo pia, Young Africans hawakuwepo, Pyramid walikuwepo msimu jana, si ndio? USM Alger hawakuwepo, TP Mazembe walikuwepo, DC Motema Pembe hawakuwepo, AS FAR Rabat hawakuwepo, Rivers United hawakuwepo, Monastir kutokea Tunisia nao pia hawa hawakuwepo. Sawa?
Yep.
Timu 16 hizo ambazo tayari zimefanikiwa kuingia katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika katika msimu wa mwaka 2022 2023 kwa yeye ambaye unatusikiliza kwa sasa. Bila shaka pot A, Pyramid huenda wakawa watakuwa consist katika mazingira ambayo yanaonekana kuzungumzwa hapa. Wao Lutipi za Englebert Mazembe, bila kusahau nikijaribu kuitazama hapa na ASEC Mimosas, inawezekana hao wakubwa wote wakawa wapo kwenye pot 1 kwa mazingira ambayo yanaonekana, kwa sababu ukubwa wa pot huo unaainishwa kutokana na point za mtu ambaye ameshiriki kwenye mashindano ya Confederation Cup kwa maana ya CAF Confederation kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika. Young Africans huenda akawa kwenye pot 4 kwa sababu ana muda mrefu hajapata nafasi ya kushiriki katika mashindano haya. Yeye pamoja na kina Rivers United, akina Diables Noirs, Marumo Gallants ya Afrika ya Kusini, AS FAR Rabat ya Morocco pia katika mazingira ambayo yanaonekana. Kimwaga, unatamani Young Africans awe na watu gani kwenye kundi kwa namna ambavyo ukiitizama hii ambayo ipo? Lakini kabla sijasikia maoni yako kuhusiana na uainisho wa kundi, hebu tuungane kwanza hapa na Nation Patrick Mambane kwa ajili ya kusikia maoni yake kuhusiana na Young Africans kufanikiwa kwenye mashindano haya.
Ushindi wa Yanga hiyo jana, kitu cha kwanza ambacho naweza kukiongea ni ushindi ambao unatuliza mawimbi. Tunaweza kusema kwamba ni ushindi ambao unakwenda kusafisha hali ya hewa, unakwenda kusafisha dhoruba ambayo ilikuwepo ndani ya klabu, kwa upande wa mashabiki ambao walikuwa wamekata tamaa juu ya klabu yao, kwa upande wa watu ambao walikuwa wanalaumu viongozi, wanalaumu kocha. Kiukweli ushindi wa jana unafuta kabisa ile dhoruba, ile hali ya hewa ambayo ilikuwa imechafuka. Ni ushindi ambao unawarudisha watu pamoja, ni ushindi ambao ulikuwa una watu ambao walikuwa wametengana, walikuwa wanalaumiana, walikuwa wanatupiana maneno, sasa hivi wanarudi pamoja, wanakaa chini na kuangalia ratiba ambazo ziko mbele yao. Hicho ni cha kwanza, lakini cha pili ni ushindi ambao unarudisha hali ya kujiamini kwa wachezaji, Na hata kwa kocha Nasreddine Mohamed Nabi ambaye alikuwa ni kama amekalia kutikavu hivi kwa sababu ya performance ambayo timu ilikuwa inaionyesha kwenye michuano ya kimataifa, klabu bingwa pamoja na shirikisho, ilikuwa ni performance ambayo hairidhishi. Kwa hiyo ni ushindi ambao utarudisha confidence kwa wachezaji, lakini pia hata kwa benchi la ufundi na pengine inaweza ikawa ni sehemu ya kuanza mipango kuelekea mechi zinazofuata. Lakini cha tatu, kwa upande wa taifa la Tanzania nadhani ni faida kwa sababu tumeingiza timu ya pili kwenye makundi ya michuano ya kimataifa barani Afrika. Tuna timu moja klabu bingwa ambayo ni Simba Sports Club, lakini tuna timu moja shirikisho ambayo ni Yanga Sports Club. Kwa hiyo kwenye zile points za kuhakikisha kwamba tunakuwa katika yale mataifa 12 ambayo yatapeleka timu nne katika hicho kinyang'anyiro, bado tunaendelea kupambania na pengine kutokana na timu zote mbili Simba na Yanga kuwepo kwenye makundi, moja shirikisho, nyingine klabu bingwa, kuna nafasi kubwa ya sisi kuendelea kuwa kwenye yale mataifa 12 ambayo yanapeleka timu nne. Kwa hiyo hivyo ni vitu vitatu ambavyo naweza kuvizungumza nje ya kiufundi kwa ushindi wa jana.
Kwa namna gani Nation umeridhishwa na Young Africans bolo lililopiga jana katika mchezo wao na kufanikiwa kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho?
Cha kwanza nimeridhishwa zaidi na approach au mbinu ambayo mwalimu Nabi aliingia nayo, kwa sababu ukiangalia mechi ya kwanza ambayo Yanga wanatoka sare pale Dar es Salaam ya bila kufungana, klabu Africain waliamua kujilinda. Walivyojilinda ilitibua sana mipango ya klabu ya Yanga. Sasa mara nyingi tushazoea timu ambazo zinakuwa ugenini, huwa zinajilinda ili kudhibiti kuto kufungwa, kwa sababu mtu wa nyumbani moja kwa moja atafunguka. Klabu Africain hiyo jana walifunguka kwa sababu wako nyumbani wanashambulia. Walitegemea moja kwa moja kwamba kutokana na Yanga yuko ugenini atafunguka, lakini kikubwa ambacho mwalimu Nabi alikifanya hakutaka kufunguka. Walitegemea kwamba atajilinda na wao wafunguke, lakini Nabi alichokifanya aliamua kufunguka na wakawa wanapishana kwenye kushambuliana. Katika eneo la kiungo aliweka solid defensive midfielder, namzungumzia Salumu Abubakar Sure Boy. Kwa hiyo kwa performance ya hiyo jana wachezaji walifunguka, walikuwa hawajilindi, wanashambulia zamu kwa zamu, na ni timu ambayo katika eneo la kiungo walifanikiwa kwa kiasi kikubwa kutawala mchezo, na safu ya ushambuliaji pia walifanya vizuri. Kwa hiyo kwa performance ya klabu ya Yanga, kwa mchezaji mmoja mmoja, kila mchezaji alikuwa anajituma na kutekeleza majukumu kwa nafasi yake, lakini pia timu kwa ujumla kimbinu walicheza vizuri. Walicheza ugenini, hawakucheza kwa uoga, walifunguka na ni kitu ambacho kimewasaidia wao kupata matokeo.
Unatamani mwananchi apangwe na nani katika hatua ya makundi kwa aina ya timu ambazo zimekuwepo? Maana timu ambazo zilikuwepo msimu jana ni TP Mazembe, unanifahamu vizuri eh?
Yeah.
Pyramid,
Pyramid, yes.
ukiangalia kwa haraka haraka
ASEC Mimosas pia.
na ASEC Mimosas. Hizi ndo timu ambazo zilikuwepo katika mashindano ya mwaka jana ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini msimu huu mfano wa Future ya Misri wao wameingia kwa mara ya kwanza. Yaani walitoka Championship Egypt, wakafuzu ligi kuu, wameingia kwenye Confederation Cup, wameshinda, wameingia group stage na mwisho wa siku mapambano yanaendelea.
Okay.
Niambie utabiri wako kwenye group stage. Mwananchi anakwenda na nani na nani hapa?
Kwanza inabidi watu wajue kwa utabiri wangu jinsi ambavyo ilivyo, mwananchi lazima apangwe pia na Mwarabu.
Mwarabu mmoja.
Na Mwarabu ambaye hatakuwa mwenye picha ile ya kitoto ama mchezo ambao wa kawaida.
Waarabu ambao wako hapa kuna US Monastir ya Tunisia, AS FAR Rabat ya Morocco, Pyramid ya Misri, Future FC ya Misri pamoja na Al Akhdar ya Libya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Of course hao ni Waarabu wote ambao wako hapa. Kwa hiyo ni nani ambaye unamuona hapa huenda akawa na Young Africans?
Waarabu ya. Sasa namuona ni Young Africans ambaye kwangu mimi kwa utabiri katika kundi lake kutakuwa na Pyramid hii kutoka Misri.
Ndio.
Lakini hataweza kukosekana pia ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast, Rivers United kutoka Nigeria na mwananchi mwenyewe.
Na mwananchi mwenyewe. Bana. Huu ni utabiri wa Bwana Kimwaga kwenye kundi ambalo Young Africans huenda akapangiwa.
Na hiyo nimekuja kuangalia, unajua kwa sababu gani? Timu zetu hii akaangalia hata pia Simba katika ushiriki wa kimataifa hapa katikati.
Yeah.
Utakuja kuangalia ni moja kati ya timu pia ambazo wamekutana nao sana hizi.
Yaani baada ya kuingia.
Baada ya kuingia. Amekuwa katika cycle pia ukanda huo ukosekani. Yaani kuna ukanda Nigeria pale, kuna kule ASEC Mimosas ambao tunafahamu pia msimu jana kwenye walikuwa kwenye group stage wote. Yes, kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema ni Pyramid, ASEC Mimosas pamoja na Rivers United pamoja na Yanga mwenyewe. Ni kundi ambalo kwangu mimi utabiri na uona hivyo.
Kwa sababu poti 1 kwenye CAF Confederation Cup yupo TP Mazembe, yuko Pyramid, ASEC Mimosas pamoja na USM Alger. Kwa maana yake mmoja kati ya hawa lazima awepo kwenye kundi moja na Young Africans kwa sababu hawa ndo Giants.
Hawa ndo Giants hawa.
Si unanifahamu vizuri eh?
Hawa ndo Giants.
Yes, hawa ndo Giants ambapo mmoja kati yao lazima awepo. Hii ni poti 1 kwa maana ya mashindano ya CAF Confederation Cup kwa ambao wanatusikiliza. Mimi bana kundi la Young Africans ambalo naweza nikasema mwananchi anaweza akawekwa, atakuwa na TP Mazembe, sawa eh? Atakuwa na Marumo Gallants ya Afrika ya Kusini. Atakuwepo AS FAR Rabat ya Morocco.
Morocco.
Yes, pamoja na Young Africans kwenye kundi lao, kwa utabiri wa namna ambavyo naona hapa hii shughuli ambavyo inaweza ikaenda kwa wananchi wenye hasira kali. Yes.
Umeweka South Africa kama vile Simba ilivyokuwa msimu jana kwa Orlando Pirates.
Tunaenda Kongo kwa sababu unajua kwa nini Yanga lazima ataenda Kongo kwa sababu gani? Kongo wana timu tatu ambazo zimeingia kwenye group stage. TP Mazembe, DC Motema Pembe, Eloi Lupopo, sawa eh? Kwa hiyo kuna namna ambavyo Young Africans, yani hizi timu kuna namna moja lazima inaweza ikaingia group stage au timu mbili za Kongo zikawa kundi moja kwenye group stage kama ilivyokuwa msimu jana kwa Sudan kwenye ligi ya mabingwa, wakajikuta wote wako kundi moja.
Kundi moja.
Wote walikuwa wako kundi moja katika msimu jana. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho naweza nikakisema katika mazingira ya wazi zaidi kwa Swaiba ambaye anatufuatilia. Kwa hiyo huu ni utabiri ambao sisi tumejaribu kuweza kuzingatia hapa katika mazingira ya wazi zaidi kwa ambaye unatufuatilia zaidi na zaidi. Wewe unatamani mwananchi apangwe na nani na unaiona nafasi kwa utabiri ambao tumeweka hapa, anaweza kutoboa kweli ama inawezekana akawa ni mazingzong?